Mwana HAS_BILLION, tuzo za BET ziko mbioni kuweza kutolewa na listi tayari ya wasanii ambao wamepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye mashindano ya hizo tuzo imetoka, and finally tumepata msanii kutokea nchini Tanzania ambaye amejaliwa kuweza kuingia kwenye mchuano wa kuweza kung'ang'ania uwezekano wa kuweza kuipata tuzo na kuileta nchini Tanzania, and this will be great. Kwa mara nyingine tena kutokea Tanzania tumepata msanii ambaye ameweza kuchaguliwa na kuingia kwenye hizo tuzo. Lakini moja kati ya mambo ambayo ameshangaza watu wengi, ameingia mtu mmoja tu kwenye hizo tuzo za BET kutokea nchini Tanzania, na sio tu mtu mmoja kutokea Tanzania, ameingia mtu mmoja kutokea Afrika ya Mashariki kwenye kinyang'anyiro kimojawapo cha tuzo hizo za BET. Naye sio mwingine, anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz, na ni msanii pekee ambaye ameweza kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye hizo tuzo. Diamond Platnumz amekuwa ni sehemu ya wasanii watatu pekee ambao amepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kushindania hizo tuzo za BET kutokea nchini Marekani, ambapo kwa Afrika nzima Tanzania imebahatika kumpata msanii huyo mmoja tu, Diamond Platnumz, lakini nchini Nigeria amefanikiwa kuweza kutoa wasanii wawili kuingia pia kwenye hicho kinyang'anyiro cha kuweza kushindania ushindi wa tuzo za BET. Kwa Nigeria ametoka Burna Boy, lakini pia ametoka Wizkid. Lakini kwa Afrika nzima tunapata listi ya wasanii watatu tu ambao wameweza kujaliwa kuingia kwenye hiyo listi, ambapo tuna Diamond Platnumz, Burna Boy pamoja na Wizkid. Nje ya hapo hakuna cha Afrika Kusini, hawajapata mtu ambaye ameweza kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha tuzo, lakini hakuna cha nchi labda ambazo zinafanya vizuri kama Misri ambayo imeweza pia kuwa na wasanii wakubwa. Tunafahamu pia Cameroon, Ghana wamejaribu kuwa na wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri, lakini pia nchini Kenya hatujafanikiwa kuweza kumpeleka mtu kwenye hizi tuzo za BET. Diamond Platnumz amekuwa ni sehemu ya watu ambao wameweza kushare na sisi watumia akaunti yake ya Instagram, wakashare like, e bwana, nimepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye hiki kinyang'anyiro, basi natamani kuona pia hii tuzo inaweza kuja pia nchini Tanzania. Lakini pia ukiachana Diamond Platnumz ambaye ameweza kuwa sehemu ya watu ambao ameweza kushare na sisi watumia akaunti yake ya Instagram, nimeipata nafasi mwana HAS_BILLION ya kuweza kwenda kwenye akaunti nyingi nyingi kidogo kutazama, je, watakuwa wamesupport kile ambacho kimeweza kujitokeza? Je, Diamond Platnumz kuweza kuingia kwenye hiki kinyang'anyiro cha kuweza kushindania hii tuzo ya BET atakuwa amepata support gani kutoka kwa watu gani pia? Na ilinifanya niweze kwenda straight mpaka kwenye akaunti ya Rayvanny, Vanny Boy. Diamond Platnumz anamuitaga Vanny Boy, anatumiaga jina la BAWY, tena anamalizia na Z. Amekuwa akitumia sana hivyo kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Upande wa comment section pia nimekuwa nikiona mara nyingi anafanya hivyo. So ni moja kati ya moment ambazo nimeziona nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION kwa hiki ambacho kimeweza kujitokeza. Kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kufuatilia sana hizi tuzo za BET, najua atakuwa na detail nyingi sana. Anaposema BET wanakuwa wanaelewa ni kitu gani ambacho kinakuwa kinamaanishwa, lakini ninajua fika pia kuna wana HAS_BILLION ambao hawafahamu maana halisi ya tuzo za BET, BET Awards, BET, B ya baba, E ya A, E na T ya T za kawaida kwenye alphabet ambazo tumejaribu kuwa nazo, T, B, E, T. Maana halisi ya BET ni kitu gani? Imenifanya mimi niweze kutoka hapa na kwenda straight mpaka kwenye mtandao wa Google, yani nimelazimika kwenda ku Google kuhakikisha kwamba anafahamu maana halisi ya BET ni kitu gani. Lakini pia kwa wale ambao ni wafuatiliaji sana wa entertainment, muziki na vitu vingine ambao amekuwa akitamani pia kuweza kufahamu maana halisi ya BET ni kitu gani, nikasema hawa siwezi kuwaacha, inabidi niende nao mpaka Google tuweze kuigoogle wote kwa pamoja tufahamu, je, mtu anaposema BET anamaanisha nini? So nikaenda mpaka hapa, nikaenda kwenye, nikaandika BET Awards meaning kwanza nifahamu BET Awards meaning ni kitu gani, na nikawa nimeletewa maelezo haya ambayo mimi nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Wanasema BET Awards ni tuzo za Kimarekani ambazo zimekuwa zikitolewa toka mnamo mwaka 2001, yani zilianzishwa mwaka 2001 na ziliweza kuanzishwa na Black Entertainment Television BET. Ni television ambayo ilikuwa inahusika zaidi na masuala ya burudani za weusi, Black Entertainment Television, na ilikuwa ni moja kati ya television ambazo zilikuwa zinatoa burudani hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu kutokea nchini Marekani wenye asili ya Kimarekani ambao wao Ni wanamuziki, ni watu wa michezo, burudani, ni watu ambao wamejihusisha kwenye masuala ya uigizaji, wote wanaweza kuingizwa kwenye hicho kinyang'anyiro. Lakini pia zimekuwa zikitolewa kila baada ya mwaka, yani mwaka hadi mwaka, na wamekuwa wakifanya hivyo kwa sababu ndani ya mwaka ni rahisi sana kuweza kumtambua mtu ambaye ameonekana kuwa mzuri kwenye jambo fulani. Kama ni mwimbaji, basi mwaka mzima unaweza ukatoa mwimbaji mzuri ambaye anaweza akapata nafasi ya kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro husika. Lakini pia kama sio mwaka mzima, tunapata nafasi ya kuweza kujua kwamba kuna watu ambao wanatoa hit song. Unakuta anatoa wimbo unavuma mpaka unasema yeah, huu mwaka ni mwaka wa mtu fulani. Lakini wimbo una exist labda kwa mwezi mmoja, baada ya mwezi mmoja unapotea. Ukishapotea huo wimbo, unakuja wimbo mwingine pia ambao unakuja unapiga vizuri mpaka mtu anasema yeah, HAS_BILLION nilijua kwamba mtu fulani hivi atakuja kuibuka. Na kuna wengine tunapoteana, badala ya kusema kwamba labda tuseme Diamond Platnumz ametoa wimbo ambao unaenda kwa jina la Marry Me, ukaenda vizuri sana, ukafanya vizuri sana, ukawa ni hit song 2021, ukawa ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafuatiliwa karibia na social media platforms zote. Ukienda Facebook unakutana huu wimbo, ukienda Instagram ndo usiseme, ukienda TikTok unakuta ndo wimbo ambao unasikilizwa, unachezwa, unatengenezewa video clips zilizo nyingi sana, na karibia kila mmoja anaweza kusema yeah, huu wimbo ndo wimbo ambao utakuja kuwa hit song kwa mwaka 2021 na utakuja kufunika nyimbo zote ambazo zitakuja kutolewa. No, lakini Mwanazbiro ni huwa inaenda beyond that, kwa sababu pia kuna wakati ambapo unaweza kukuta baada ya miezi mitatu ule wimbo unakuja unapotea. Sio kwamba usikilizwi, na unasikilizwa kama kawaida, lakini unakuwa hauko tena kwenye ile nafasi ambayo ilikuwa nao mwanzoni wakati umetoka. Unakuja unaachia wimbo mwingine tena ambao huu wimbo unakuja unasikilizwa zaidi ya ule wimbo. Lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe ndani ya mwaka anaweza akatoa nyimbo tatu, na hizi nyimbo zikafanya vizuri na zikasikilizwa kwa spidi kubwa sana. Lakini pia tukaona ringtone watu wakaanza kuweka WhatsApp, hata wakaweka kwenye akaunti zao za status, lakini pia kwenye magroup tukaona zikawa zinasambaa sana. Lakini ukienda kwenye magroup ya Telegram pia tukaona ni moja kati ya video clips ambazo zinasambaa sana. Lakini pia tukienda kwenye IG zetu unakuta watu wanaweka ule wimbo kama sehemu ya nyimbo ambazo watu wanajirekodi, then wanapost, wanajirekodi, then wanapost. So ikawa ni sehemu mojawapo ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba yeah, hiki ni sehemu mojawapo ya kitu ambacho kimeweza kuhit, lakini kisiwe ndio kigezo cha kwanza kabisa cha kufanya wimbo uweze kuwa the number one. Ikatokea nyimbo zingine tena baadaye zikapendwa, zikaangaliwa, zikasikilizwa, ikawa ni hivyo. Na kwa upande wa BET wametupa hii maana halisi ya BET Awards kwa lugha ya Kiingereza, na labda nisome kwa vile ambavyo wameweza kuiandika. Wameandika hivi: The BET Awards is an American awards show that was established in 2001 by the Black Entertainment Television Network to celebrate African Americans in music, acting, sports, and the other fields of entertainment over the past year. The awards are presented annually and are broadcast live on BET. So ni ujumbe ambao ameweza kuandika, lakini anasema first awarded was made on June 19th, 2001 and it was 19 years ago. So wanamaanisha kwamba tuzo za BET zimetolewa toka mwaka 2001 ambapo ndo kwanza zilikuwa zimezinduliwa. Na wakati zimezinduliwa kwa mwaka 2001 kwa mara ya kwanza ziliweza kutolewa, wanatuambia ni tarehe 19 mwezi wa 6 2001, na ni kama miaka 19 iliyopita, na kwa sasa hivi ni miaka almost 20 iliyopita tukisema tunataja BET kwa sasa hivi. So ni moja kati ya vitu ambavyo nilitamani sana mwana HAS_BILLION aweze kufahamu, na najua pia umefahamu, na kazi yangu mimi itakuwa na kusogezea kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, na hiyo ni moja kati ya update. Tumepata msanii wa kwanza Tanzania kuingia kwenye tuzo za BET kwa mwaka 2021, kwa sababu tunazungumzia mwaka 2021. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea kwa ajili yako, and I do this for you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.